Padri Faustini Rwechumbura ambaye ndiye mwadhimishi wa misa yetu ya leo na yuko hapa kwa nafsi ya Kardinali Mheshimiwa Profesa Juvenalis Asante Mungu, mkuu wa chuo, waheshimiwa mapadri, Mheshimiwa shemasi wetu, waheshimiwa watawa wote, watumikizi na sisi sote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuko hapa leo kuanza rasmi mwaka wa masomo katika chuo chetu. Tulishaanza masomo, tulishafungua, lakini tulikuwa bado hatujafungua rasmi. Na kufungua rasmi tunaanza na adhimisho la misa takatifu ili tumwombe Mungu aweze kubariki mwaka huu tunaoanza wa masomo, atubariki na sisi sote ili katika baraka zake tuweze kutembea katika neema, tuweze kutembea tukiwa na baraka zake Mwenyezi Mungu. Na tumwombe atusimamie chuo chetu kiweze kwenda vizuri kama kinavyokwenda. Tuombee na hawa mwaka wa kwanza wanaoanza mwaka wa masomo hapa pamoja na sisi wengine sote. Basi tuwakaribishe mwaka wa kwanza kwa makofi kwa kuanza mwaka wa masomo. Baada ya kusema hayo, kuna maombi haya ya misa kumwombea marehemu Bernard Amonius na Christina Christopher wapate rehema ya Mungu na roho zao zipate pumziko la milele huko mbinguni. Misa imeombwa na wanachuo wa Sauti Tabora AMUCTA Alumni 2023. Kuwaombea marehemu Christina Christopher, Blandina Kibona na Bernard Amonius. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele huko mbinguni. Misa imeombwa na wana TMCS AMUCTA. Hao wote waliotangulia mbele ya haki, raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimwombe mheshimiwa sana Vika General, sasa tunakuomba utuadhimishie misa hii takatifu. Karibu sana.
Takatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba na mwenye heri Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwanangu, ukipokea maneno yangu, ukitunza moyoni maagizo yangu, masikio yako ukayatega kusikia hekima, na moyo wako kuinamia.
Ndiyo ukiomba ufahamu na kutaka akili, uinue sauti yako, ukiitafuta kama fedha, ukichimba kama mwenye kutafuta hazina. Ndipo utafahamu uchaji wa Bwana na kuvumbua elimu ya Mungu. Maana ndiye Bwana atoaye hekima, mdomoni mwake hutoka maarifa na ufahamu. Anawawekea watu wanyofu msaada wake, ni ngao kwa watu waadilifu. Kulinda njia za haki, kukinga mapito ya waamini wake. Ndipo utafahamu haki, uadilifu na unyofu, mapito yote yanayoelekea heri. Hekima itaingia moyoni mwako, maarifa yatakuwa furaha rohoni mwako. Hapo akili itakulinda, ufahamu utakukinga, ili kukuokoa na njia ya uovu na mtu wa maneno ya upotovu. Neno la Bwana.
Kwa maana nakukimbilia wewe. Bwana ndiye fungu la posho langu, wewe unaishika kura yangu. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yupo kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Somo la kitabu cha Filipi sura ya 4 aya 6 hadi ya 7. Msihangaike, bali katika mambo yote pelekeni maombi yenu kwa Mungu katika sala na dua pamoja na shukrani.